La kudumu la wapiga kura kisheria linatakiwa kuwa linabadilishwa kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo ninatarajia kwamba, sio kutarajia as such, ni kwamba kila siku tunaona kuna watu wanatimiza miaka 18, kwa maana kwamba wanastahili sasa kupiga kura wanapokuwa wametimiza umri wa miaka 18, kwa maana kwamba wamekuwa watu wazima. Lakini kwa bahati mbaya vile vile kuna watu wanafariki. Kwa hiyo nia ya kurekebisha daftari la kudumu la wapiga kura ni kuingiza wa kupiga kura au watu wengine wanaostahili kupiga kura na kuondoa wale ambao bahati mbaya Mungu amewachukua. Kuna watu wengine wanahama au wanabadilisha uraia ambao moja kwa moja tena hawatakuwa hawana sifa za kupiga kura. Sasa labda niangalie upande mmoja kwamba sitarajii kwamba uandikishaji huu ambao Maalim Seif ambaye ni makamu wa kwanza wa rais anauzungumzia sio ule wa idadi ya watu ambao wameachwa katika lile daftari kwamba walikwisha kufariki lakini bado wamo. Anachozungumzia ni kwamba ni watu walioandikishwa katika daftari hili lakini walikwisha kufariki. Na wengine nimeona anasema kwamba wako chini ya miaka 18 kama nilivyosema awali kwamba kwa hiyo hawana sifa za wao kupiga kura. Kama ni kweli, kwa sababu sijaona mrejesho response au impact kutoka kwa upande wa serikali, kwa maana tume ya uchaguzi Zanzibar kupinga hili kwa sababu ana ushahidi ameonyesha, ninaona wao hawajalizungumzia hili, itakuwa ni jambo la kusikitisha sana kwamba tunajiandaa kukataa ukweli au tume inajiandaa kukataa ukweli, na hasa labda kwa kutaka kupendelea chama fulani, hasa CCM ambayo inaongoza dola kuendelea kubakia madarakani. Hili jambo mimi naliona ni jambo la hatari sana, kwa sababu tafasiri halisi ni kwamba kuwa na watu kama 8,000 labda na 500 ambao ni watu bandia. Kwa tafasiri yake sisi ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinaandaa watu hewa watakao kuja kuchukuliwa kutoka mahala pengine popote wapelekwe kwenda kupigia kura kwa majina haya. Ndio maana yake. Kwa sababu kuandikishwa ni kitu kimoja, lakini kupiga kura ni kitu kingine, na kupiga kura ni kitu cha msingi. Kwa hiyo kuwa na watu hawa ni maana kwamba hawa watu watapiga kura itakapokuwa inafikia Disemba 25. Ndio maana nikasema kwamba jambo kama ni la kweli kama alivyosema ni jambo moja hatari sana.
Unadhani kama utafiti huu angeweza kuufanya mapema tangu mwaka 2010, maana imepita miaka 4 hapa katikati, ingeweza kumsaidia kuweza kuipa nguvu kauli yake hii ya kumtaka Rais Shein ajiandae kisaikolojia?
Hapana, hii kauli imekuja kipindi kizuri sana. Tuna shida katika hizi serikali za Kiafrika, hasa hivi vyama vikongwe ambavyo vimekaa madarakani kutokutaka mabadiliko. Kwa sababu mabadiliko ni mchakato, ni process, ni jambo linaloanza na kuendelea. Mabadiliko yanakuja kila siku. Angelisema mwaka 2010 au 11, leo hii wangekuja na njama nyingine. Kwa hiyo kama kweli watu hao wamekwisha kuandikishwa, sitarajii kwa muda ambao tumekuwa nao na vifaa na gharama zingine au rasilimali zingine kwamba tume kama ina nia mbaya labda kushirikiana na serikali wanaweza wakajipanga tena kuplant watu wengine. Labda wao wamekataa, kwa sababu kukataa ni vile vile ni jambo jingine. Ni kukanusha tu kwamba anayosema Mheshimiwa Seif Hamadi ni muongo, sio kweli, sio kweli, na jambo likaendelea. Hicho ni kitu kingine, kwa sababu huu ni swala la utashi wa kisiasa. Anaweza akasema na ikawa ni kweli na wao wakakataa. Ni kama kupinga tu matokeo kwamba hukushinda, mkutano umebandika huyu bwana na watu 3,000, ameshinda kwa 3,000, wao wanakataa wanasema ni 300, 3,000, namba moja aliongeza na wakakataa matokeo.
Na kwa nini afikirie kwamba Shein aweze kufikiria kuwa makamu na si kung'oka kabisa?
Nadhani ni kauli ya nani ya kidiplomasia. Kwa muda mrefu tumeona tangu mwaka 95 marehemu Mwalimu Nyerere akawa na ishauri serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwa na serikali ya mseto. Hii inatokana na hali ya kisiasa Zanzibar kwamba upinzani na chama kilichoko madarakani ni nusu kwa nusu. Kwa mfano ukiangalia kwa mwaka 1995 CUF alishinda viti vyote vya Pemba na viti vitatu kutoka Unguja. Kwa hiyo kwa ushauri anavyotazama, na ni bahati mbaya sana kwamba kwa CCM kuunda serikali, unaunda serikali ukijua kwamba watu nusu hawakutaki, walikukataa. Ni kama huna nia na watu hawa. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba rais wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenda Pemba alikuwa analazimisha.
Ni ipi nafasi ya ZEC sasa katika kauli zote hizi ambazo zinaonekana ni nzito kweli kweli? Marehemu 8507 si jambo la mzaha.
Kwa mifumo ya siasa ya nchi changa kama Tanzania, tunaweza kusema hiyo sio habari. Tulikuwa tunasema sio habari. Jambo hilo hawakulifanya neki. Umelifanya neki katika utekelezaji, lakini agizo hili sio la kwao.
ZEC. Zanzibar ni ZEC.
ZEC sio la kwao, sio la kwao.
Ni jambo limetoka zaidi ya wao, ni maelekezo.
Lakini katika moja ya magazeti ambayo nilikuwa nikiyapitia asubuhi ya leo hapa kwenye uchambuzi pale, limezungumza kwamba CCM imegundua janja ya CUF kwamba wana mpango wa kuwabeba wananchi kutoka Pemba wawalete Zanzibar, Unguja, kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hizi tuhuma zimeonekana kumbe ziko pande zote mbili, na hili nalo unalitazama kwa namna gani?
Anayeandikisha wapiga kura ni ZEC. Kwa hiyo anayeandikisha wapiga kura, stupid definition ni kwamba ni CCM ndio wanaandikisha kwa sababu ndio wenye serikali, na ZEC ni chombo cha serikali. Kwa hiyo wanaosema kwamba alete watu waje kupiga kura kwa majina yapi, walioandikisha kwenye daftari la nani na nani analisimamia? Hii ni lugha tu, ni public relations hiyo. Tunaposema wanasiasa tu kwamba ni lugha ya kufurahisha watu. Watu wameandikishwa na ZEC, na ZEC ni chombo cha serikali, na ni chombo cha serikali cha serikali ya CCM ambayo iko madarakani. Wanaenda kuandikisha kwa lini waje kupiga kura kwa majina yapi, wameaplant kivipi? Kwa hiyo ni lugha tu, ni lugha ya kihusiano ya kuleta kama baraza, mnakaa mnazungumza kwamba bwana Yanga amemfunga Simba, hatufunga sisi, mlituonea, au tutafunga msimu ujao. Ni lugha tu kama za kimchezo.
Kauli hiyo unadhani huenda ikawa ni moja kati ya kauli ambazo zitaonyesha kwamba hata CUF nao si wasafi kwa kiwango hiki?
Inawezekana. Na hii unajua inatokana na tunafundishana. Ni kama kumlea mtoto kwa kuwa unampa adhabu mara kwa mara, anakuwa sugu. Kuna mahara hata kama mtoto amekosea au amekosea ndugu yako, unaweza hata ukamuonya kwa maneno, kwa sababu sio lazima kwamba kila kosa linaambatana na adhabu. Kwa hiyo labda kule kuendelewa kuonewa, kunyanyaswa na kutokutendewa haki katika baadhi ya mambo ya kisiasa, kwa upande wa CUF kuna wapo nao njia au mtazamo tofauti wa kwamba ili waweze kushinda uchaguzi au katika jimbo moja au kuchukua dola kwa maana Zanzibar, wafanye michezo michafu kama ile. Inaweza na yenyewe ikawa ni moja kwa sababu, ingawa sio kwamba nasema ndivyo lilivyo, lakini kwamba inawezekana ni kweli na wao wakafanya hivyo.
Na katika magazeti yangu hapa, ngoja nijaribu kutazama gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele lina taarifa hapa, hii hapa imesema Kificho amvaa Maalim. Katika ukurasa wa pili, kwa kuwa sikuipitia kwa undani kabisa, inasema siku chache tangu makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad kujitokeza hadharani kukosoa utendaji mbovu wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, spika wa baraza la wawakilishi Pandu Ameir Kificho amewataka wananchi kuwa makini na viongozi wanaovuruga misingi ya amani na umoja wa kitaifa katika kuelekea uchaguzi mkuu. Kificho ameiona kauli ile ya Maalim Seif kama kauli yenye lengo la kuweza kuvuruga amani. Hili nalo unalitazama kwa namna gani?
Sioni kama kuna jambo jipya pale. Na yeye speaker ni speaker wa nani wa baraza la nani mapinduzi Zanzibar. I mean ni wa nani wa unajua hapa tunachanganya sasa kwamba yeye kwa nini anausemea utawala. Ni kama leo unaambie mama Anna Makinda hapo aizungumzie serikali. Nikawa nilikuwa naangalia bunge juzi na jana. Ni kwamba wabunge labda wa upinzani wana challenge serikali, wanaipinga na kuikosoa serikali, alafu kuna mbunge mmoja kutoka jimbo jingine lolote anasema ni wanafiki, serikali yetu imefanya vizuri. Sitegemei, na iko clear kabisa katika katiba kwamba wajibu wa wabunge ni kuikosoa na kuishauri serikali. Sasa tena wewe unageuka unavaa koti la kuitetea serikali, unachanganya mihimili miwili. Sasa mzee Kificho, naona ndizo siasa za Kiswahili tulizokuwa nazo katika hivi nchi vichanga, kama alivyoweza kusema Mwalimu Nyerere kwamba wakati huo huo wewe unakuwa ni mbunge na wakati huo huo tena unakuwa ni serikali, kwamba watu wanaikosoa serikali, tena wewe huyo mbunge pamoja na kwamba labda unatoka CCM tena unaitetea serikali hiyo hiyo. Sasa ni wapi ambapo utakapoikosoa serikali kama huwezi kuikosoa serikali au kuishauri? Sasa Kificho nitasema labda anataka staff vizuri. Sasa unaona umri nao umekwenda sasa, sitegemei kama angeweza kusema kauli tofauti na hii. Lakini kama kweli yeye ni speaker, simtegemei kwamba anaitetea serikali, na kwamba kauli hiyo tu ya kwamba labda ZEC imesajili watu ambao ni hewa, wengi wakiwa wamekufa na chini ya miaka 18, kwamba hiyo kauli inachafua amani kivipi kama ana ushahidi? Yeye ni mahakama, yeye ni polisi, akamshtaki basi kama amesema uongo. Kwa hiyo sitarajii kauli ingeweza kusema na mtu makini na ambaye amekaa madarakani kwa mtu kama yeye, nadhani.
Na habari hiyo pia tukitazama na hii ya gazeti la Mtanzania la Jumanne iliyoandika moto majimbo mapya, kumeonekana kunakuwa na mvutano ambao unatarajiwa kuibuka katika ugawaji wa majimbo kwa kuzingatia wanasema kwamba Ukawa pamoja na Chama cha Mapinduzi. Lakini katika hili, wakati bado walioandikishwa kupiga kura wakiwa na hali ya sintofahamu kwamba zoezi litamalizika au la, bado Jaji Lubuva anasisitiza kwamba uchaguzi uko pale pale na hofu bado imetanda kwamba hii huenda kweli isifanikiwe.
Na bado mambo yameonekana kuingiliana, yamekuwa mengi sana. Unadhani hapa tuna dalili za kuwa na matokeo chanya?
Labda yote mawili, nianze na moja hili la kwanza ambalo umeanza nalo. Watu makini, wataalamu wa siasa na utawala na wa diplomasia wamekuwa wakivishauri vyama vya siasa vya upinzani kushikamana, kwa maana ya kuungana. Sheria ya vyama vya siasa haitoi nafasi kwa vyama hivi kuungana na kuwa chama kimoja tu, labda viwe vingine vimekufa na kujiunga katika chama kimoja, ndivyo sheria ilivyo. Lakini kwa maana ya kuunda kama shirikisho kama wanavyofanya sasa hivi kupitia Ukawa, hilo linawezekana kwamba waachiane majimbo, na huu mnyukano ni mzuri sana, kama nilivyotangulia kusema, akiwemo Mwalimu Nyerere mwenyewe kwamba unganeni, muwe kitu kimoja, muachiane majimbo. Unatazama labda jimbo la Ukerewe anasimama Msita, Ilala tunampeleka dada Irene, Changanyikeni anakwenda ndugu yangu Mkinga, sijui Mafinga anakwenda Kalikenye, vitu kama hivi. Ukisimama pale mmoja, lakini kuna vile vile kuna hasara. Uwezo wa kulob na msuguano unakuwa ni mkubwa sana. Kwa mfano nazungumzia Chadema, NCCR, CUF, vyama vitatu pamoja na NLD ni vyama vinne. Nilisikia kwa mbali, sijui wamefikia wapi. ACT nao walikuwa wameomba waungane, wakasema hapana, nyinyi hapana, sijui, lakini ni lugha zile, kesho wanaweza kaungana. Kwa hiyo mnyukano huu unaonekana kwamba unakuwa na watu kama mmoja baina ya mwingine. Ukawa kama ni CUF kwa mfano jimbo la Ukerewe ni kwamba wamesema anasimama Chadema, kwa of course ndio anayeliongoza mpaka sasa hivi, kwa Chadema na CCM. Lazima kama vitakuwepo vyama vingine, vyama hivi vilivyoko madarakani, vyama dola vinaweza vikafanya mchezo wakaweka mtu mwingine kupitia chama kingine tu akamsimamisha ili kugawa kura. Lakini kwa maana ya kuwa na wagombea wachache inaleta upinzani mkubwa sana wenye nguvu. Hiyo ni moja. Lakini la pili ulilozungumzia na ambalo vile vile nadhani ni kubwa na ni baya sana ni hili swala la uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tumezungumzia jambo la kura ya maoni sana hapa, mpaka Waingereza wanatumia kauli moja, neno moja wanatoa kwenye Kifaransa inaitwa cliché. Cliché ni neno ambalo limezungumzwa sana likawa tena halina ladha. Na cliché ni ya Kiingereza lakini limekopwa. Ni jambo tumelizungumza sana kwamba kwa utaratibu wa kawaida muda tuliokuwa nao kupiga kura Aprili 30 haiwezekani, kwa maana ya vifaa, rasilimali watu, rasilimali fedha na mchakato wenyewe, kwamba tulihitaji miezi miwili tena ya elimu kwa umma. Tumekwenda tulizungumza hapa tena, ukaniuliza mimi kama mwandishi kwamba mwandishi alikuwa ameandika kwamba CCM yaibika, ukaniambia ingelikuwa ni wewe ungeandikaje kichwa cha habari, kwamba serikali yaangukia pua baada ya tume kutangaza kuahirisha hiyo tarehe. Leo hii tunazungumzia mambo hayo hayo, kwamba hivi ni kweli kuwa na kura ya maoni kwa pesi hii, labda si yani kwa spidi hii tunayokwenda nayo ya kuandikisha watu, haiwezekani. Haiwezekani. From a very stupid observation, yani katika mtazamo wa kawaida mwepesi haiwezekani, kwa sababu hata huko walikotoka wameshinda, kuna watu hawajaandikishwa. Tulikuwa tukana kao jana, hata hiyo Njombe yenyewe kuna watu wameacha kama 2000 3000 hawajaandikishwa. Sasa watarudi?
Na tukitazama
Mbeya yenyewe wameahirisha zaidi ya mara mbili, ndio wanasema wangeanza tarehe 17 mara 18 mara 19. Which kind of game is this? Ni mchezo upi?
kwa kauli ya jaji mstaafu Damian Lubuva anasema kwamba mwaka jana lilikamilika mwezi Juni, lakini kwa mwaka huu wana imani litachelewa japo mwezi mmoja, Julai tunaweza tukawa tumeweza kukamilisha daftari hili la wapiga kura.
Kama mpaka Julai atakuwa amemaliza, kwamba tunazungumzia siku 60 au amesha kuandikisha watu hao, kwa sababu leo tuna tarehe
Naam. 16 Mei.
16, ni zaidi ya nusu ya mwezi. Na hivi tunapozungumza hata robo hajafikia, na bado kuna technical faults, yani masuala ya kiufundi yanajitokeza, kukwama kwa mashine, yani kama inavyotokea katika sehemu zingine, kukwama kwa mashine, kutokusoma alama za vidole. Kuna macho yangu kama ya kwako ya Idi, kuna kipindi hayaonekani kwenye mashine, hali ya hewa, mahala pa kuwekea mashine zenyewe, mara wanaweka chini ya mwembe, mara kwenye mabanda, mara mvua zimenyesha kimbizia ndani, mara sijui imekataa kusoma. Ni vitu ya kawaida katika mfumo wa umeme.